Welcome again to my channel. Kama kawaida, pia leo nimewaletea msanii na pia ni producer. Nataka tuambie vitu yeye anafanyanga, vile alianza. Yep. Welcome to the show.
Nashukuru.
Sasa, long time.
Salama kabisa. Aha.
Umekuwaje?
Mi niko salama. Kitambo tukutane.
Eh, sana.
Lakini ya niko fiti, kazi tu.
Ni kazi. So leo nimekuita hapa, najua we unaimba na pia we ni producer.
Yeah. Aha.
Yeah, uambie wasee vitu wewe unafanyanga na vile ulianza.
Okay. Part ya msanii, mi ni msanii.
Yes. Aha.
Jina ni Jemih, Jemih Blacc.
Aha. Aha.
Yeah, I guess most of you kama unawatch content unanijua maybe.
Aha.
Alafu for the producer part, mi ni producer, nafanyanga mangoma.
Yes.
The first album yenye nilifanya yote mimi nilijiproducia. Yeah.
Yeah, sasa je, tukirudi nyuma, ulianza kuimba lini?
Okay, nimeanza kuimba. Ngoma ya kwanza tumefanya ilikuwa 2017. Mimi, bro na best yangu fulani anaitwa Dan. Ilikuwa inaitwa Venice Kid. Back then nilikuwa na rap. Mi ni mziki wa rap hadi sahii. Though sahii nimechange flavor kiasi tu.
Sasa unafanya gani?
Sahii nafanya afro music. Ya kuna album nzima ya afro music iko out. Inaitwa Ride or Die. Full album. Ngoma yeah.
Ishatoka?
Na ziko available kila place. Ukiingia Google, ingia Tubidy, ma Spotify, iTunes. Kokote, wase wa Boomplay na Audiomack ziko.
Oh, sasa Jay, hii kuimba yako ni talent ama ni kitu tu ulianzia?
Okay, mi sijui, siwezi trace back nilianza kuimba lini, but I guess ni talent.
Ni talent.
Though nikiwa mdogo sikuwa najua naweza imba. Kwanga tunafanya poetry na kuandika andika mashairi tu. I guess nilikuwa tu na rap rap. Kuimba ilikuja tu.
Yes.
Yeah.
And then umesema ulianzia na kurap, si ndio?
Yeah.
Kwa nini ulichange from kurap ukaenda sasa unafanya gani?
Afro.
Afro. Kwa nini ulichange, ulitransit?
Okay, early this year nilitoka home kwenye nilikuwa na studio yangu.
Aha.
Nikakuja hii place kunaitwa Kutus, Kirinyaga County.
Yes. Aha.
Yeah, venye nilikuja huku tulikolabo na producer anaitwa Hypen, Prince Hypen ama Heartbeats.
Yes.
Heartbeats ndo producer tag yake. So Heartbeats ameiva beats za Afro mbaya. Then najua hiyo vibe tu tulifanya ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Dance For Me. That was the first Afro track yenye nilifanya, Dance For Me.
Yes.
Hiyo ndo hata ilifanya album ikame through, the album Ride or Die.
Yes.
So yeah, tuliingia studio, then beat ilikuwa ina flow, mi nikachukua headphone kuwekelea tu hivyo kitu ikatoka bila kurehearse, bila kufanya anything, nikajua exactly.
Yes. So, yeah. So ukajua hapa ndo na belong. Wow.
Aha.
So ngoma ngapi so far?
Okay, tuseme tu over 10.
Over 10. Na favorite yako ni gani?
My favorite inaitwa My Woman, iko kwa hiyo album latest Ride or Die.
Aha. Aha. Aha.
Yeah, ni kitambo sana.
My Woman ishatokea?
Okay, hakuna video YouTube, but kitafuta hizo masite zingine utaipata tu.
Eh. Oh, wow, sawa. Sasa kwa hii studio yako kuna wasanii wanakujanga kuproduce ngoma zao?
Yeah. Yeah, tuko na wasanii kadhaa, mostly must be, but pia tuna deal na majamaa wako hustle wenye si part time.
Oh, so studio amesema iko Kutus. So macomrades wote wakiwai wakuje studio.
Yeah, studio iko Kutus. Yeah, comrades, mfike huko hivo, pata quality fiti man.
Aha. Yeah.
Quality uko sure itakupeleka far.
Aki.
Wazi.
So Jay, ni nini tena unafanyanga apart from produce music na kuimba?
Okay, other than ku chill na maboys.
Aha.
As in, oh, unasoma.
Kusoma. Let me say kusoma.
Uko mwaka gani?
Yeah, second year.
Aha.
Kusonga tu mdogo mdogo.
Okay.
Masomo, studio kidogo, ngoma.
Yes. Mhm.
Zote tu niko push.
Na by the how do you balance the two?
Okay, balance.
Mhm.
Hainanga friction sana, but at times kuna kwanga tricky.
Uh-huh.
Maybe uko na class na sasa hivi wameweka classes online.
Yeah.
So unajua uko studio unajichocha, ah, nita log in, nitasikiza class ikiisha alafu nitaendelea kazi yangu.
Yes.
Maybe kitu inakudisrupt, hauko daro tena.
Yes. Mhm.
Yeah, tuseme tu online ndio inatupea na challenge, but ingekuwa physical, ukiingia shule huwezi kuwa studio tena, so ingekuwa rahisi, but ni kumanage.
So like Lakini unajaribu.
Yeah.
Yeah, hiyo ni poa by the way. Mi napendanga ngoma zako.
Yeah.
Yeah, nimezifuatilia ya solid.
Yeah, nashukuru.
Nimeenjoy.
Aha.
Hadi watu pia wanafaa wazitafute. Umesema ziko wapi?
Okay, yeah, Boomplay, Audiomack, Spotify na hizo site zingine za mangoma.
Boomplay. Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Then kuna wase wa SoundCloud na YouTube, though YouTube ni mavida, of which si video zote ziko YouTube.
Mhm. Mhm. Yes.
But bado YouTube kuna content mtafurahia.
Yeah.
Saka tu Jemih Blacc, Blacc kwa Black, alafu Jemih ni Jemih.
Yes. Mhm. Yeah, wa subscribe.
Yeah, obvious.
Yeah, kuna kitu ya kuambia mafans?
Okay. Kama unapenda kazi mzee, make sure una show love.
Yes.
Na kama wewe ni fan wangu,
Mhm.
I wish ingekuwa channel yangu, ningekwambia ufike subscribe kazi ya Mo.
Yes.
Mo anafanya kazi fiti.
Yes, thank you.
Acha nimsemee zile za subscribe, hit the like button, show love mazee, comment hapo chini alafu.
Uh-huh. Yes. Yeah.
Yeah, ni hivyo tu.
Yeah, mi nimeshukuru sana.
Yeah.
Thanks for coming.
Aha.
Yeah, you are going fast. Studio yako itaendelea. Wasanii wengi watakuja.
Yeah.
Macomrades wote wa KYU studio ni huko kwa J.
Ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
So thanks for your time.
Asante.
Yeah. Oh, niangalie.
Sawa.
You're so tense than me. Okay.
Mimi yangu naificha white.
So
Sawa, anzeni.
alafu unaniangalia, unaangalia kamera, si ndio?
Mm.
Okay, so Jemih, umetoa mangoma ngapi so far?
Okay. Tuseme tu over 10.
Over 10. Na favorite yako ni gani?
My favorite inaitwa My Woman.
Aha.
Iko kwa hiyo album latest, Ride or Die.
Aha. Aha.
Yeah.
My Woman ishatokea?
Kitambo sana. Okay, hakuna video YouTube, but kitafuta hizo masite zingine utaipata tu.
Eh. Oh, wow, sawa. Sasa kwa hii studio yako kuna wasanii wanakujanga kuproduce ngoma zao?
Yeah. Yeah.
Mhm.
Tuko na wasanii kadhaa, mostly must be, but pia tuna deal na majamaa wako hustle wenye si part time.
Mhm. Mhm. Oh, so studio amesema iko Kutus. So macomrades wote wa KYU wakuje studio.
Yeah, studio kwa Kutus. Yeah, comrades, mfike huko hivyo, pata quality fiti man.
Aha. Yeah.
Quality uko sure itakupeleka far.
Aki.
Wazi.
So Jay, ni nini tena unafanyanga apart from produce music na kuimba?
Okay, other than ku chill na maboys,
Aha. As in, oh, unasoma.
kusoma. Let me say kusoma.
Uko mwaka gani?
Yeah, second year.
Aha.
Kusonga tu mdogo mdogo.
Okay.
Masomo, studio kidogo, ngoma.
Yes. Mhm.
Zote tu niko push.
Na by the how do you balance the two?
Okay, balance.
Mhm.
Hainanga friction sana, but at times kuna kwanga tricky.
Aha.
Maybe uko na class na sasa hivi wameweka classes online.
Yeah.
So unajua uko studio unajichocha, ah, nita log in, nitasikiza class ikiisha alafu nitaendelea kazi yangu.
Yes.
Maybe kitu inakudisrupt, hauko daro tena.
Yes. Mhm.
Yeah, tuseme tu online ndio inatupea na challenge, but ingekuwa physical, ukiingia shule huwezi kuwa studio tena, so ingekuwa rahisi, but ni kumanage.
So like Lakini unajaribu.
Yeah.
Yeah, hiyo ni poa by the way. Mi napendanga ngoma zako.
Yeah.
Yeah, nimezifuatilia ya solid.
Yeah, nashukuru.
Nimeenjoy.
Aha.
Hadi watu pia wanafaa wazitafute. Umesema ziko wapi?
Okay, yeah, Boomplay, Audiomack, Spotify na hizo site zingine za mangoma.
Boomplay. Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Then kuna wase wa SoundCloud Na YouTube, though YouTube ni mavida, of which si video zote ziko YouTube.
Mhm. Yes.
But bado YouTube kuna content mtafurahia.
Yeah.
Saka tu Jemih Blacc.
Yes.
BLACC kwa Black. Alafu Jemih ni Jemih.
Yeah, wa subscribe.
Yeah, obvious.
Yeah, kuna kitu ya kuambia mafans?
Okay. Kama unapenda kazi mzee, make sure una show love.
Yes.
Na kama wewe ni fan wangu, I wish ingekuwa channel yangu ningekwambia ufike subscribe kazi ya Mo.
Yes.
Mo anafanya kazi fiti.
Yes, thank you.
Acha nimsemee zile za subscribe, hit the like button, show love mazee, comment hapo chini alafu.
Yes. Yeah.
Yeah, ni hivyo tu.
Yeah, mimi nimeshukuru sana.
Yeah.
Thanks for coming.
Aha.
Yeah, you are going fast, studio yako itaendelea. Wasanii wengi watakuja.
Yeah.
Macomrades wote wa KYU studio ni huko kwa J.
Ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
So thanks for your time.
Awesome.
Yeah.